Mwokozi amezaliwa, haleluya. Mwokozi amezaliwa, haleluya. Na tuianze ibada hii ya maadhimisho ya sikukuu ya kuzaliwa kwa Mwokozi wetu Yesu Kristo katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.
Zaburi 150. Haleluya, msifuni Mungu katika patakatifu pake, msifuni katika anga la uweza wake.
Msifuni kwa matendo yake makuu, msifuni kwa kadri ya wingi wa ukuu wake.
Msifuni kwa mvumo wa baragumu, msifuni kwa kinanda na kinubi.
Sifuni azeze na filimbi.
Msifuni kwa matoazi yaliayo, msifuni kwa matoazi yavumayo sana.
Kila mwenye pumzi na msifu Bwana. Haleluya.
Tafadhali mketi. Kuna Wakristo walitoa sadaka yao ya mimbara ndogo. Nitamwomba Mheshimiwa Baba Askofu ataiweka wakfu sasa.
Msaada wetu ni katika jina la Bwana. Bwana awe nanyi. Malaika wa Bwana asema, kila kinachotakaswa kwa neno la Mungu na kwa sala utakasika. Na neno la Mungu linasema hivi, akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Aaminiye na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Nao wale wakatoka wakahubiri kote kote, Bwana akitenda kazi pamoja nao na kulithibitisha lile neno kwa ishara zilizofuatana nalo. Na tuombe. Mungu Mwenyezi, Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa kutujalia neema ya kupata mimbara hii. Asante kwa ajili ya hao waliotoa sadaka yao hii itumike katika hekalu lako. Tunaomba baraka yako iwe nasi sote kila tutakapotumia mimbara hii, na utubariki sisi na wanao, ili upendano na umoja udumu katika kukutumikia wewe. Vipawa vyetu mbalimbali viendelee kuzaa matunda mema hapa duniani. Tunaomba na kushukuru kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Amen. Basi na mimi kwa mamlaka niliyopewa na kanisa na mamlaka niliyopewa ninaiweka mimbara hii wakfu kwa matumizi ya huduma ya Bwana kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.
Tutamsifu Mungu kwa wimbo namba ya 11, wimbo namba ya 11. Natoka leo mbinguni, naleta habari njema, habari yenye furaha kwa ninyi na watu wote. Amezaliwa kitoto, Sauti ili tuimbe sifa zako. Tuomba utujaze na Roho Mtakatifu wako ili tuweze kuadhimisha utukufu wako na kukuabudu katika roho na kweli, kwa Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Bwana Mungu wetu yuko hapa, yupo pamoja nasi. Tumsujudie, tumche na tumsikie jinsi anavyotufundisha katika neno lake akisema, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote, na mpende jirani yako kama nafsi yako. Msaada wetu ni katika jina la Bwana. Wapendwa katika Bwana, fungueni mioyo yenu ili tumungamie Mungu dhambi zetu. Ungamo namba 8. Mungu Mwenyezi, Baba wa mbinguni, naungama kwamba nimekutenda dhambi wewe na jirani zangu kwa mawazo na maneno na matendo. Unirehemu na kusihi kwa ajili yake Yesu Kristo, unisamehe dhambi zangu zote. Unisafishe kwa Roho Mtakatifu wako, uhuishe dhamiri yangu na uniwezeshe kuwasamehe na jirani zangu, ili niweze kukutumikia wewe katika upya wa maisha kwa utukufu wa jina lako takatifu. Amen.
Ungamo hili likiwa ni la kweli, na ukitaka kwa moyo wote msamaha wa dhambi kwa ajili ya Yesu Kristo, basi kwa nguvu ya neno lake na kwa agizo la Bwana wetu Yesu Kristo, ninakutangazia ya kuwa Mungu kwa neema yake amekusamehe dhambi zako zote. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Ameni.
Zaburi na antifoni ya siku ya leo ni ukurasa ule wa 280, toleo hili dogo, na wenye toleo lile kubwa 376. Siku ya kuzaliwa kwake Kristo, Christmas. Wale waliokaa katika uvuli wa mauti, nuru imewaangaza. Kwa ajili yetu mtoto amezaliwa. Tumepewa mtoto mwanamume. Mwimbieni Bwana wimbo mpya. Mkono wa kuume wake mwenyewe. Bwana ameufunua wokovu wake. Amezikumbuka rehema zake. Miisho yote ya dunia imeuona. Mshangilieni Bwana nchi yote, inueni sauti. Kwa panda na sauti ya baragumu. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Wimbo namba ya 14. Utukufu ni wa Mungu juu mbinguni. Siku ya furaha, siku ya uzima, aliyozaliwa Yesu. Bwana akae nanyi. Na sasa tutakiane amani tukiimba upendano hujenga boma zuri kwao. Upendano hujenga boma zuri kwao. Wakae na amani waliokoka. Leo ni siku ya kukumbuka kuzaliwa kwa Mwokozi wetu Yesu Kristo, na aya ya siku hii inasema hivi: maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume, na uwezo wa kifalme utakuwa mabegani mwake. Na tuombe. Mwenyezi Mungu, siku hii ya kukumbuka kuzaliwa kwa Yesu Kristo mwana wako, twakushukuru kwa ajili ya nuru mpya iliyoangazwa na neno aliyefanyika mwili. Utujalie tung'ae katika matendo yetu yote kama nuru hiyo ambayo imeanza kumulika katika mioyo yetu. Kwa Yesu Kristo mwana wako aishie na kutawala pamoja nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu daima milele na milele. Amen. Tafadhali mketi na kwaya mtupe wimbo wenu.
Kuna siku njema twaingojea, usiku mchana au jioni, kwenye sherehe kubwa ya Mwana Kondoo tutamwona ajapo, tutamuona Mwokozi, tutamuona, tutamuona Yesu akija Tutamwona ajapo. Amezaliwa mtoto porini mwa ng'ombe, amezaliwa Yesu. Mamajusi wakimbia wakamsujudie. Mjini mwa Daudi amezaliwa mtoto, porini mwa ng'ombe amezaliwa Yesu. Mamajusi wakimbia wakamsujudie. Ni mtoto wa kifalme kazaliwa porini, ndiye Yesu mkombozi wa ulimwengu. Tumshangilie kazaliwa, Hosana, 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 kazaliwa, Hosana, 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 kazaliwa. Ni mtoto wa kifalme kazaliwa porini, ndiye Yesu mkombozi wa ulimwengu. Tumshangilie kazaliwa, Hosana, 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 kazaliwa, Hosana, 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 kazaliwa. Neema ya ajabu iliyoshuka kwetu, kwa mtoto kuzaliwa, sote twawekwa huru. Ndiye Yesu mkombozi wa ulimwengu. Neema ya ajabu iliyoshuka kwetu, kwa mtoto kuzaliwa, sote twawekwa huru. Ndiye Yesu mkombozi wa ulimwengu. Ni mtoto wa kifalme kazaliwa porini, ndiye Yesu mkombozi wa ulimwengu. Tumshangilie kazaliwa, Hosana, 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 kazaliwa, Hosana, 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 kazaliwa. Ni mtoto wa kifalme kazaliwa porini, ndiye Yesu mkombozi wa ulimwengu. Tumshangilie kazaliwa, Hosana, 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 kazaliwa, Hosana, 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 kazaliwa. Ni mtoto wa kifalme kazaliwa porini, ndiye Yesu mkombozi wa ulimwengu. Tumshangilie kazaliwa, Hosana, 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 kazaliwa, Hosana, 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 kazaliwa. Ni mtoto wa kifalme kazaliwa porini, ndiye Yesu mkombozi wa ulimwengu. Tumshangilie kazaliwa, Hosana, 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 kazaliwa.
Malaika aleta wachungaji
Sikie sasa somo la pili kama lilivyo katika kitabu cha Mika mlango wa 5. Mika mlango wa 5 mstari wa 2 mpaka mstari wa 4. Na watangulia kusoma katika jina la Bwana Yesu. Bali wewe Bethlehemu Efrata, uliye mdogo kuwa miongoni mwa elfu za Yuda, kutoka kwako wewe atanitokea mmoja atakayekuwa mtawala katika Israeli, ambaye matokeo yake yamekuwa tangu zamani za kale, tangu milele. Kwa sababu hiyo atawatoa hata wakati wa kuzaa kwake aliye na utungu. Ndipo huyo mabaki ya nduguze watawarudia wana wa Israeli. Naye atasimama na kulisha kundi lake kwa nguvu za Bwana, kwa enzi ya jina la Bwana Mungu wake, nao watakaa, maana sasa atakuwa mkuu hata miisho ya dunia. Hilo ni neno la Mungu. Neno la Kristo likae kwa wingi ndani mwetu, tupate kumzalia Bwana matunda atakayodumu hata uzima wa milele. Na tuimbe wote haleluya. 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 Tutaungana na Wakristo wenzetu wa ulimwengu wote tuishuhudie imani yetu, na leo tutakiri imani ile ya Nikea, na tukiri pamoja tukisema hivi: twamwamini Mungu mmoja, Baba Mwenyezi, muumba mbingu na nchi na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Twamwamini Bwana mmoja, Yesu Kristo, mwana wa pekee wa Mungu, mwana wa azali wa Baba, yu Mungu kutoka Mungu, yu nuru kutoka nuru, yu Mungu kweli kutoka Mungu kweli, mwana wa azali asiyeumbwa, mwenye uungu mmoja na Baba. Kwa yeye huyu vitu vyote viliumbwa, aliyeshuka kutoka mbinguni kwa ajili yetu wanadamu na kwa wokovu wetu, akatoa mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu katika Bikira Mariamu, akawa mwanadamu, akasulubiwa kwa ajili yetu zamani za Pontio Pilato, aliteswa, akafa, akazikwa, siku ya tatu akafufuka kama inenavyo maandiko matakatifu, akapaa mbinguni, ameketi mkono wa kuume wa Baba, naye atakuja tena kwa utukufu kuwahukumu walio hai na wafu, na ufalme wake hauna mwisho. Tumwamini Roho Mtakatifu, Bwana mtoa uzima, atokaye katika Baba na Mwana, anayeabudiwa na kutukuzwa pamoja na Baba na Mwana, aliyenena kwa vinywa vya manabii. Tuamini kanisa moja takatifu la Kikristo la ulimwengu wote na la kimitume. Twakiri ubatizo mmoja kwa ondoleo la dhambi, tazamia kufufuliwa kwa wafu na uzima wa ulimwengu ujao. Amen. Tafadhali mketi na kwaya mtupe wimbo wenu.
Shangwe, shangilieni, shangwe, shangwe, amezaliwa.
Yesu Kristo amezaliwa. Katika siku hii ya furaha kubwa ya kusherehekea kuzaliwa kwa Mwokozi wetu Yesu Kristo, tunamshukuru Mungu kwamba Mheshimiwa Baba Askofu, mchungaji kiongozi wa ushirika wa Moshi Mjini, yuko pamoja nasi. Tumie fursa hii kukushukuru sana Mheshimiwa Baba Askofu kwa kutenga muda kushiriki pamoja nasi hapa kanisa kuu katika ibada hii ya furaha kuu. Nikukaribishe nyumbani, karibu nyumbani baba.
Mwokozi amezaliwa.
Amezaliwa, haleluya. Nitumie pia nafasi hii kuwakaribisha ndugu zetu, watoto wetu, wazazi wetu ambao walikuwa safarini. Tunapojiandaa sasa kusikia ujumbe wa neno la Mungu, tutaimba wimbo namba ya 25.
Tumepewa neno la Mungu la tafakari kwa siku hii ya kumbukumbu ya kuzaliwa kwa Mwokozi wetu Yesu Kristo kutoka Injili ya Luka Mtakatifu sura ile ya pili mstari wa kwanza hadi ule wa 12. Nasoma katika jina la Bwana.
Siku zile amri ilitoka kwa Kaisari Agusto ya kwamba iandikwe orodha ya majina ya watu wote wa ulimwengu. Orodha hii ndiyo ya kwanza iliyoandikwa hapo Kirenio alipokuwa liwali wa Shamu. Watu wote wakaenda kuandikwa, kila mtu mjini kwao. Yusufu naye aliondoka Galilaya toka mji wa Nazareti, akapanda kwenda Uyahudi mpaka mji wa Daudi uitwao Betlehemu, kwa kuwa yeye ni wambari na jamaa ya Daudi, ili aandikwe pamoja na Mariamu mkewe, ambaye amemposa naye ana mimba. Ikawa katika kukaa huko, siku zake za kuzaa zikatimia, akamzaa mwanawe kifungua mimba, akamvika nguo za kitoto, akamlaza katika hori ya kulia ng'ombe, kwa sababu hawakupata nafasi katika nyumba ya wageni. Na katika nchi ile ile walikuwako wachungaji wakikaa makondeni na kulinda kundi lao kwa zamu usiku. Malaika wa Bwana akawatokea ghafla, utukufu wa Bwana ukawang'aria pande zote, wakaingiwa na hofu kuu. Malaika akawaambia, msiogope, kwa kuwa mimi ninawaletea habari njema ya furaha kuu itakayokuwa kwa watu wote. Maana leo katika mji wa Daudi amezaliwa kwa ajili yenu Mwokozi, ndiye Kristo Bwana. Na tuombe. Utukufu ni kwako wewe Mungu uliye mbinguni na muumba wetu. Utukufu ni kwako Baba, kwa kuwa ulimwachia mwana wako wa pekee Yesu Kristo azaliwe kwetu na atuletee ukombozi, atuletee uzima, atuletee furaha. Tunaadhimisha siku hii, e Mungu, kwa kuwa wewe umetupenda sana, wewe unatujali sana, na wewe Mungu hutaki tupotee daima. Tunasema asante Mungu kwa kutukumbuka katika umaskini wetu. Ameni. Tukae wapendwa. Mwokozi amezaliwa, haleluya. Wapendwa watu wa Mungu, leo tunaadhimisha sikukuu ya kuzaliwa kwa Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Ni sikukuu kubwa kwa Wakristo. Tunaadhimisha siku hii kwa mashangilio, sifa na utukufu kwa Mungu, kama tulivyosoma pamoja kutoka Zaburi ile ya 150. Katika Zaburi ile ambayo ni Zaburi ya mwisho, mwimba Zaburi anasema, haleluya, msifuni Bwana katika patakatifu pake, msifuni kwa matendo yake makuu. Msifuni Bwana katika patakatifu pake, msifuni kwa matendo yake makuu. Ndugu zangu, moja ya matendo makubwa kabisa na makuu kabisa ya Mungu ni lile la kumwachia mwana wake wa pekee azaliwe kwetu, awe mmoja wetu, afanane na sisi, na hii ni kwa kutupenda sisi. Biblia inasema katika Yohana mlango ule wa 3, Injili ya Yohana, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Mwokozi Yesu alizaliwa kwetu ili atuokoe, atuokoe na dhambi zetu, atuletee uzima wa milele. Na ndiyo maana tunasema shangilieni, shangilieni kwa kuwa Mwokozi amezaliwa. Kuzaliwa kwa Mwokozi, ndugu zangu, ulikuwa ni mpango wa Mungu kutoka mwanzo, baada ya mwanadamu au wanadamu wale wa kwanza kuanguka katika dhambi na kustahili adhabu ya mauti ya milele. Mungu akaweka mpango wake mzima kuanzia hapo. Mungu akawatuma manabii wengi kama Isaya na Mika kuwaandaa watu wake kumpokea huyu mwanawe Yesu atakapozaliwa. Neno kutoka nabii Mika tulilolisoma linasema huyu Yesu atazaliwa Betlehemu, atazaliwa Betlehemu. Karne nyingi zikapita, wakati wa Bwana ukafika, na nabii Mika alitangulia kuandika, basi wewe Betlehemu uliye mdogo miongoni mwa elfu za Yuda, kutoka kwako wewe atanitokea mmoja Atakayekuwa mtawala ambaye matokeo yake yamekuwa tangu milele. Huyu atasimama na kulisha kundi lake kwa nguvu za Bwana, naye mtu huyu atakuwa amani yetu. Mahali pa kuzaliwa kwake, yeye ni nani? Ilitabiriwa karne nyingi kabla, Mungu akiwakumbusha watu wake mpango alio nao wa kumkomboa na kumrudisha tena mwanadamu mahali atakapozaliwa, mtu wa namna gani, kwamba yeye kumbe ni wa milele, alikuwepo. Na ndivyo tumekiri pia katika imani yetu. Kuzaliwa kwetu ni kuiacha enzi yake mbinguni ili aje duniani atuletee ukombozi. Na anasema huyu atasimama na kulisha kundi lake, naye mtu huyu, huyu mwana wa Mungu aliyefanyika mwili akawa kama sisi, anasema, akasema Mika, atakuwa amani yetu. Na kweli huyu Mwokozi aliyezaliwa, tunashangilia, tunafurahi kwa kuwa yeye amekuwa na ataendelea kuwa amani yetu. Wakati wa Bwana ulipotimia, ndipo akazaliwa Mwokozi wetu Yesu, mwana wa Mungu, kama tulivyosoma katika Injili hii sasa, Injili ya Luka Mtakatifu. Katika mlango huu mwinjilisti Luka anaeleza kwa undani jinsi na mazingira ambayo Yesu alizaliwa. Moja, tunaambiwa ilikuwa ni kipindi fulani katika historia, wakati wa Kaisari Augusto. Tena wakati huo anasema kulifanyika sensa ambayo ilirekodiwa na wanahistoria walio wengi wengine. Ndipo kila mtu akatakiwa kwenda kuandikishwa mahali pake pa kuzaliwa. Yusufu na Maria nao ikabidi waende Bethlehemu, mji wao wa kuzaliwa, na wakaondoka kule Galilaya wakaandikishwe. Na walipofika Bethlehemu ndipo Yesu akazaliwa huko. Tumesikia habari hiyo katika fungu tulilosoma. Huyu mwandishi wa Luka kwa nini anataka tujue habari hizi? Mazingira yalikuwaje? Ilikuwa wakati gani? Anataka tujue na kuamini kweli kwamba huyu Yesu mwana wa Mungu alizaliwa kweli. Na sisi siku kama hii huwa tunasalimiana tukisema Mwokozi amezaliwa, na tunaitikia tukisemaje? Ni hiyo kwamba akazaliwa na alizaliwa kweli wakati fulani, mazingira fulani. Mungu, mwana wa Mungu amefanyika mwili akazaliwa kwetu, na hili ni jambo la furaha. Ndugu zangu, kuzaliwa kwa Yesu, huyu Yesu ni utimilifu wa ahadi ya Mungu katika mpango wa kutukomboa sisi, utimilifu wa ahadi zake. Mwokozi yupo, Mwokozi alizaliwa. Mwokozi ni zawadi ya kipekee sana ya Mungu kwa walimwengu wote. Katika habari nzima hii ya kuzaliwa kwa Mwokozi wetu Yesu Kristo, na tunapoadhimisha kuzaliwa kwake, tunajifunza nini? Ningetaja mambo kadhaa ambayo yatupe kutafakari tunapoadhimisha sikukuu hii kwa mwaka huu. Jambo la kwanza, tutambue upendo wa Mungu. Upendo wake, kwa upendo wake Mungu akajishusha, akamtoa mwana wake, akauchukua utu wetu ili mimi na wewe tupate uzima. Akavaa umaskini, hali duni kabisa, yeye mwenye enzi yote na mamlaka yote, ili atuokoe sisi wenye dhambi. Upendo huu ni wa ajabu sana ndugu zangu. Chukua muda utafakari na ukaone kwamba Mungu anatupenda na anatupenda, anakupenda wewe na ananipenda mimi pasipo ubaguzi, na yeye yuko tayari kujinyenyekesha sana ili tu akuonyeshe upendo wake. Tunapoadhimisha upendo huu, ukatufundishe kuwa na upendo, tuwe na upendo, tuwe wanyenyekevu mbele za Mungu na kwa wanadamu wenzetu. Jambo la pili, tunaambiwa alizaliwa kwenye hori la kulia ng'ombe, hali ya kimaskini, tena katika mji mdogo sana wa Bethlehemu. Na unapotafakari habari hii unaona kwamba haikuwa kwa bahati mbaya, ilitokea hivi Ili tujifunze kutoka Mungu mwenyewe kuwa yeye Mungu anawajali sana walio wadogo, walio maskini, wanyonge, waliodharauliwa, wanaohesabiwa kuwa hawana thamani. Na hivyo yeye Mungu huyu mwenye upendo anaichukua hali yao na kujifananisha nao. Betlehemu tunaambiwa haukuwa mji mkubwa, mji maarufu. Mazingira ya kuzaliwa Yesu hayakuwa katika nyumba ya kifahari, ni katika hali ya umaskini. Na hili likatukumbushe kwamba mbele za Mungu hakuna aliye mdogo, hakuna aliye maskini, na wote tuna thamani sawa. Yeye ameonyesha katika kuzaliwa kwa mwana wake Yesu Kristo. Na jambo la tatu tumeambiwa wazazi wa Yesu hawakupata nafasi katika nyumba ya wageni. Sijui kama umechukua muda kidogo kutafakari jambo hili. Angalia mazingira yale, ni usiku. Hawa watu wawili wamefika, wamechoka, wametembea, labda sio siku moja, ni siku kadhaa. Na isitoshe huyu mama ni mjamzito na anakaribia sana kujifungua, na wakati wake umefikia wa kujifungua. Lakini tunaambiwa hawakupata nafasi katika nyumba ya wageni. Ilibidi watafute tu mahali popote, kwa sababu sasa ilikuwa ni lazima huyu mama apate mahali pa kujifungulia. Tunaambiwa nyumba ya wageni ilikuwa imejaa. Tunaambiwa mahali pekee walipopata ni banda la ng'ombe. Na bila shaka si lazima banda hili lilikuwa ni kwenye ile nyumba ya wageni, la hasha. Inawezekana mabanda ya ng'ombe yalijengwa nje na nyumba za watu. Kwa hiyo ilikuwa tu watafute popote. Ndipo mahali pekee pakawa ni kwenye banda la ng'ombe. Je, hawakuwepo watu wengine wenye nyumba hata hapo jirani? Hawakusikia ombi la Yusufu, ombi la Maria, jamani, mke wangu anakaribia kujifungua, tunaomba mahali? Lakini tunaambiwa hawakupata nafasi. Na tunaambiwa mtoto Yesu akazaliwa, naye akalazwa katika hori la kulia ng'ombe, kwa sababu nyumba za wageni zilijaa. Yawezekana zilijaa kweli. Inawezekana wazazi wa Yesu hawakuonekana kuwa na hadhi ya kutosha. Walikuwepo wageni maarufu na matajiri zaidi labda, lakini katika wote wenye hizo nyumba za wageni, hata wageni wenyewe waliokuwa kwenye hizo nyumba za wageni, mimi kila nikisikia hawakupata nafasi katika nyumba ya wageni, huwa na tafakari hata hao wageni waliokuwa kwenye hizo nyumba ni kwamba hawakuwaona, hawakusikia, tafadhali tupatieni tu mahali, hali ya mama ni mbaya. Alikosekana hata mmoja aliyemwonea huruma huyu mama mwenye uchungu wa kuzaa. Inawezekana sisi tukasema kweli hawa watu hawakuwa na huruma kabisa, hawa walikuwa watu wakatili sana. Lakini hebu tutafakari kidogo, hata leo wapo kina mama zetu wajawazito wanapata shida sana kupata mahali ama mazingira salama ya kujifungulia. Mara nyingi tumesikia wakina mama hawa, mama ana uchungu, anafika kituo cha afya, anafika dispensary, hata hospitali, lakini anaachwa, anaomba jamani, nisaidieni, nahitaji msaada. Wengine tunasikia hata wanajifungulia mahali pale ambapo ni pa kusubiria, ni kwa sababu wanakosa attention, upendo, huruma, au wanaonekana sio wa maana sana. Hili nalo, kukosekana kwa nafasi katika nyumba ya wageni, likawe fundisho la Mungu kwetu, kutuonyesha jinsi tunavyoweza kukosa huruma, sio tu kwa mama wanaojifungua, ndugu zangu, kwa mama wajawazito, bali tunakosa huruma, tunakosa macho, mioyo ya kuona na kuwa na huruma kwa wenzetu wote wenye uhitaji wa lazima, na hasa hasa mahali pale ambapo tunahitajika sisi kuwapa huduma. Krismasi hii ikatufakarishe tuwe na huruma, kuwahudumia wanaohitaji huruma na wenye mahitaji ya lazima. Tukajifunze neno hili pia, tunavyoweza kukosa huruma na kuwabagua watu tunaoona kwamba eti kwa viwango vyetu hawafai, hawana hadhi ya kuingia nyumbani kwetu. Leo tunaposherehekea, ninajua tumeweka vitu vizuri. Wewe ambaye umejaliwa na Mungu kwenye nyumba yako kuna vyakula na vyakunywa, lakini Kwenye geti yako, geti lako anaruhusiwa kuingia maskini muombaji wa barabarani akagonga, leo atafunguliwa? Au kuna marafiki zako wa standardi yako ndio utakula nao Krismasi hii? Hapo ujirani kuna watoto hata nguo yenyewe ya kuvaa hawana. Tuwe na huruma, tuwahurumie. Kuna watu wanateseka na hakuna anayewajali, huku wachache wengine wakifurahia na kuogelea katika vyakula vya kunywa, mavazi mazuri, magari ya gharama na nyumba za gharama. Tuwe na huruma. Huyu Yesu mwana wa Mungu aliyezaliwa kwetu, tunaambiwa amezaliwa atuletee amani, atuletee uzima wa kweli. Anataka tumfungulie mioyo, tumpe nafasi katika maisha yetu, katika nyumba zetu, hata nchi yetu. Na swali ni kwamba je, ni kweli tumemfungulia au tumemfungia nje huyu mfalme wa amani? Ndugu zangu, amani ya kweli, uzima wa kweli, uzima wa kweli, furaha ya kweli havitoki kwa mwingine zaidi ya huyu Yesu ambaye ni mwana wa Mungu aliyezaliwa kwetu. Tunapomfungia nje, tusipompokea, matokeo yake ndiyo hayo. Wala hatuna sababu ya kuzungumza, lakini ni mambo yaliko wazi katika jamii yetu, katika nyumba zetu na kwa mtu mmoja mmoja: vilio, huzuni, ugomvi, mafarakano, kukata tamaa na mahangaiko ya kila aina. Tumemfungia Yesu nje, mfalme wa amani. Mungu amemtoa bure kabisa kwetu. Anasema nimekuja nikuletee uzima, nikuletee amani, lakini bado unafanya moyo wako mgumu. Wito wa Mungu kwetu sote hata leo, anasema mpokeeni huyu mwanangu, mfungulie moyo wako na maisha yako ukitaka amani na furaha ya kweli. Ni wito wa Mungu kwetu Krismasi hii, ondoa wapangaji wabaya moyoni mwako ambao wanamzuia Yesu asiingie na asiwe na nafasi katika maisha yako. Iwe ni kiburi, iwe ni majivuno, iwe ni uchoyo, iwe ni ubinafsi, iwe ni tabia mbaya za kumchukiza Mungu. Hawa ni wapangaji wabaya umeweka katika moyo wako. Yawezekana hata kukosa imani, kutokuwa na imani ya kweli kwa huyu mwana wa Mungu. Biblia imesema amwaminie, kila amwaminie yuna uzima wa milele. Ndugu zangu, vyakula vya kunywa, mali nyingi, maarifa mengi, cheo, mamlaka, pasipo Yesu huyu moyoni mwa watu, hakika vinakuwa ni kazi bure. Matokeo yake siyo furaha. Tunajikuta tunaishia kwenye uchungu, tunaishia kwenye kugombana, kukata tamaa na kuchukiana. Pasipo Yesu, haya yote tunayokumbatia hatima yake ni uchungu na kuangamia. Kuzaliwa kwa Yesu ni habari njema iliyo furaha kwa watu wote. Sisi tunafurahi leo, tunaimba furahini, furahini wa Kristo Mwokozi amezaliwa. Na wewe ambaye kweli una furaha ya moyoni, wewe unayeshangilia leo, kwa sababu hiyo neno linatuambia tusiwe wachoyo, tuwashirikishe furaha hii wengine ambao kwa sababu moja ama nyingine wana huzuni, ni wapweke, ni maskini, wametengwa sana, wana hofu. Wasaidie hawa na wao wapate kufurahi. Mungu ametupa zawadi ya mwana wake Yesu Kristo. Wewe umetoa zawadi gani? Kwa nani? Najua hata kwa wale ambao ni wa karibu yako, wape zawadi, na zawadi kubwa sana, wape upendo pamoja na vitu vingine tunavyopeana. Tunapofanya hivyo, tusiishie tu kwenye mipaka ya familia zetu na marafiki zetu. Hapa kwenye ibada hii, tafakari. Kuna mtu ambaye najua sina uhusiano naye kabisa, lakini ninajua anahitaji Krismasi hii kufurahi. Je, naweza kumpa hata kilo ya sukari? Au yani kule mnakaanga tu mapilau na mavinywaji yale, lakini umefikiria mtu mmoja tu wa kumsaidia. Hapa tumeelezwa habari za wenzetu walio vifungoni kwa mfano, lakini si lazima twende vifungoni, lakini tafakari mtu mmoja wawili ambao utashare nao sikukuu ya Krismasi. Furaha hii tuliambiwa Ni kwa ajili ya wote, na wewe uwe sehemu ya kupeleka furaha hii. Mwisho, kuna neno hili, ujumbe huu kwa malaika, utukufu wa Mungu ulipong'aa, wale wachungaji wapweke usiku ule, tunaambiwa walijawa na hofu kuu. Na kweli utukufu wa Mungu tunapouonyeshwa, utukufu wenye kutisha, nuru ile inatisha, lakini anakuja na neno hili, usiogope. Ndugu zangu, leo tunapoadhimisha, yako mambo mengi yanayotisha, yanayoondoa amani na utulivu katika mioyo yetu, katika jamii zetu. Ujumbe wa malaika wa Bwana ni huu: licha ya haya yote tunayoshuhudia na kuona, tusiogope, maana yupo huyo ambaye amezaliwa kwa ajili yetu, kwa ajili yako. Una maadui wanakuonea, una maadui wanakuchukia na kukudhalilisha kwa makusudi tu. Mwokozi yupo, huyu Yesu. Usiogope, mtazame yeye, kwa maana amezaliwa kwa ajili yako. Unateswa kwa ajili ya kutetea walio wanyonge au kwa ajili ya uaminifu wako. Anasema usiogope, yuko Mwokozi huyu Yesu. Yawezekana ni maradhi ya muda mrefu yamekusumbua, hata ujumbe huu ni kwako. Usiogope, kwa maana kwa ajili yako Mwokozi amezaliwa. Kwa ajili hii, ndugu zangu, ndio sababu tunaambiana leo kama Wakristo tunaofahamu maana ya kuzaliwa kwa Yesu, ambao Yesu ni Mwokozi kweli wa maisha yetu, tunaambiwa tuungane na malaika na kwa pamoja tuimbe utukufu ni kwa Mungu juu mbinguni na amani kwa watu wote. Wewe uliyempokea huyu Mwokozi, tangaza utukufu wa Mungu. Tangaza utukufu wa Mungu, ndugu yangu, kwa maneno yako mkiri Mungu, kwa matendo yako mkiri Mungu, tukuze Mungu, matendo yako, sauti yako, sadaka zako, huduma katika nyumba ya Bwana, huduma katika jamii, vimtukuze Mungu. Tunaimba utukufu kwa Mungu juu mbinguni. Leo nimeingia hapa kwenye nyumba ya ibada, nimeona kuna kapeti jipya. Angalia nikasema, hey, hii ni Moshi mjini. Kaambiwa ndio. Ni wakina mama ambao kwa namna moja, kwa njia hii ya kuipamba nyumba ya Bwana, wanamtukuza Mungu, wanapenda kutangaza utukufu wa Mungu. Wewe unatangazaje sifa za Mungu? Unamtukuzaje Mungu? Hii mimbara tumeambiwa ametoa sadaka yake. Mkristo mmoja aliona iliyokuwepo labda imepitwa pitwa na wakati, aweke kitu na choro cha mbao kilichopigwa polish vizuri, nyumba ya Bwana ipendeze. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Na ni washarika wa Moshi mjini, napenda kuwashukuru kwa hilo. Sio wote, najua kuna wavivu katika kujitoa kwa kazi ya Mungu ili Mungu atukuzwe, nyumba ya Bwana ipendeze. Angalieni maua haya. Unamtukuzaje Mungu kwa sadaka zako, kwa maisha yako, kwa matendo yako? Utukufu kwa Mungu juu mbinguni, na hii ionekane katika maisha yetu, ibada zetu. Na mbarikiwe ninyi ambao kwa namna hii mnaimba au mnatangaza utukufu wa Mungu wetu, na amani duniani kwa watu wote aliyowaridhia. Mungu amekuridhia wewe, na leo anakuambia furahi sana, uwe na amani kwa kuwa unaye Mwokozi na yeye ni Yesu Bwana. Ninawatakia wote heri na baraka zote na furaha zote za Krismasi. Mwokozi amezaliwa.
Wetu tendo la Mungu ni ukamilifu kwa kila mtu mwenye ukosefu, akimwamini atasamehewa na Yesu kweli. Sifuni, sifuni, nchi isikie. Sifuni, sifuni, Bwana mshangilie. Njoni kwake Baba, kwa Yesu Mwana, mpeni heshima aliye Bwana. Sifuni, sifuni, nchi msikie. Sifuni, sifuni, Bwana mshangilie. Njoni kwake Baba, kwa Yesu Mwana, mpeni heshima aliye Bwana.
Amezaliwa mtoto Yesu kule Bethlehemu ya Uyahudi. Yeye ndiye mkuu wa ulimwengu, ndiye atakayetuokoa. Amezaliwa mtoto Yesu kule Bethlehemu ya Uyahudi. Yeye ndiye mkuu wa ulimwengu, ndiye atakayetuokoa. Huyo ndiye mwana wa Mungu, ndiye mfalme wa ulimwengu. Huyu ndiye mwana wa Mungu, ndiye mfalme wa ulimwengu. Huyu ndiye mwana wa Mungu, ndiye mfalme wa ulimwengu. Huyu ndiye mwana wa Mungu, ndiye mfalme wa ulimwengu. Huyu ndiye mwana wa Mungu, ndiye mfalme wa ulimwengu. Huyu ndiye mwana wa Mungu, ndiye mfalme wa ulimwengu.
Tunapomkabidhi Mungu matoleo yetu, tutaimba salamu Yesu Bwanangu. Salamu Yesu Bwanangu, wewe uzima wangu, nimekujia
Neema na rehema, umetupa fadhili nyingi. Kwa hiyo tunakusihi uyapokee matoleo ya watu wako. Katika upendo wako uyatume yalete matunda ya kiroho, ili ufalme wako ueneze hapa na popote duniani, kwa Yesu Kristo mwana wako na Bwana wetu. Amen. Nitamshukuru Bwana kwa moyo wangu wote. Nitafurahi na kushangilia wewe. Na tuendelee kuomba. Mungu Mwenyezi, wewe uliye muumba wetu, tunakushukuru kipekee kama washarika wako na watoto wako, tujalie kuiona tena siku kama hii ya kuadhimisha kuzaliwa kwa mwana wako mpendwa Yesu Kristo. Asante Mungu kwa upendo wako kwa wanadamu wote. Asante kwa ukombozi na uokovu tuliopokea kupitia mwana wako. Tunakuomba nuru ya Yesu Kristo iendelee kuangaza katika mioyo yetu na katika maisha yetu, ili amani na utulivu na upendo na ustawi vikajae katika maisha yetu, nyumba zetu na hata katika jamii yetu. Tunakuomba e Mungu, amani na mawazo yote ya kweli hutoka kwako. Amsha katika mioyo ya watoto wako roho ya kupenda amani. Amsha katika mioyo ya watoto wako roho ya kutaka kutenda haki, na viongozi wa mataifa waongoze kwa hekima itokayo kwako, ili amani na haki viweze kutawala na ufalme wako uweze kusonga mbele katika amani, dunia ijaze maarifa ya upendo wako. Mungu Mwenyezi na mwenye huruma, ndiwe peke yako uliye chanzo cha afya na uponyaji. Wewe pekee waweza kuleta utulivu na amani. Utujalie sisi watoto wako kutambua uwepo wako na kuwa na amani imara katika wewe. Katika maumivu yetu, uchovu wetu na wasiwasi wetu, tuzingire na utunzaji wako. Tulinde kwa uwezo wako wa upendo, na tukubalie mara kwa mara nyingine tena kufurahia afya, nguvu, uzima na vyote ambavyo Kristo ametupa kwa kuzaliwa kwake. Tunakuomba e Mungu, huruma yako ikajae kwa uumbaji wako. Wahurumie waliopotea, wahurumie ambao wanaumia, wahurumie wasiokuwa na amani, na e Bwana ukarudishe tena afya, uzima na amani kutoka kwako. Baba, tunakushukuru kipekee kama washirika wa ushirika huu wa Moshi Mjini. Tunasema asante Mungu kwa kuwa umetulinda. Asante Mungu kwa kuwa umetuwezesha, umetubariki kwa njia mbalimbali. Nami mtumishi wako e Mungu, nainua sauti yangu kukushukuru kwa ajili ya usharika huu. Mungu, endelea kuwaimarisha, endelea kuwapa imani iliyo imara na kuwalinda na yale yote ya yule mwovu Shetani. Asante kwa utumishi wao, asante kwa sadaka zao Mungu, na kuomba e Mungu ukambariki kila mmoja kwa usharika wetu wa Moshi Mjini, ili tuendelee kukutumikia kwa furaha. Kipekee kwa ajili ya kina mama hawa waliojitolea kwa ajili ya kupamba nyumba yako, sharika mwenzetu huyu na wale wengine e Mungu ambao wametoa sadaka zao kwa ajili ya kuendeleza kazi katika usharika wetu na kwa ajili ya kueneza ufalme wako, kwa ajili ya kazi ya diakonia. Baba, naomba kila mmoja ukapokee shukrani zake, na sisi ukaendelee kutujalia mioyo ya kukutolea wewe shukrani, kukushukuru kwa kuona mema mengi unayotutendea. Naomba ee Mungu kwa ajili ya sikukuu hii, baraka zako ziende na kila mmoja wa watoto wako katika ibada hii waliofika katika nyumba yako, uwafunike wewe kwa uweza wako.
Raha ya Krismasi ikawe ya kweli kutoka moyoni, e Mungu. Amani ya Krismasi ikawe ya kweli hata katika nyumba zetu. Mungu wetu, Baba yetu, kwa neema yako tukisha kufurahia Krismasi hii, utujalie tumalize mwaka huu salama, na kwa neema yako tukauone mwaka mpya kwa ukawe mwaka wenye baraka. Tunaomba ulinzi wako, tunaomba e Mungu wewe tufunike kwa wema wako. Katika jina la Kristo tunakuomba. Mungu, sikia maombi yetu. Amen. Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako duniani kama huko mbinguni. Tupe leo riziki yetu, samehe makosa yetu kama nasi tunavyowasamehe usitualike majaribuni, lakini utuokoe kwa ufalme wako na nguvu.
Bwana akae nanyi. Tumhimidi Bwana. Pokee sasa baraka ya Bwana. Bwana akubariki, akulinde. Bwana akuangazie nuru za uso wake, akufadhili. Bwana akuinulie uso wake, akupe amani. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.
E Bwana, usikie maombi yetu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru sana Mungu ambaye ametupa kibali cha kumfanyia ibada hii inayomtukuza. Nashukuru ninyi nyote ambao mmehudhuria ibada siku ya leo. Tunamsihi Mungu aliyetulinda toka Christmas iliyopita aendelee kutulinda tena na atujalie tena Christmas nyingine ya mwaka unaokuja. Tunapotoka sasa ni namba ile ya 29.
Siku ya furaha.
Basi ujumbe ulikuwa shangilieni, Mwokozi amezaliwa. Na huyu Mwokozi aliyezaliwa, huyu ndiye akawape furaha, akawape amani, akawape upendo kama walivyoimba wanakwaya. Nyumbani kwetu maisha yetu yawe ya furaha na amani. Na nilivyowaangalia wakati mlipokuwa mnaleta sadaka zenu madhabahuni, mlipokuwa mnatoka hapa, hakika nimeona kwamba wote mmependeza sana leo. Hongereni sana. Basi muenende kwa amani yake na kukawe na Krismasi njema na mwaka mpya wenye baraka tele. Amen.
Washa moto wa pendo kwangu Bwana Yesu Mwokozi. Pendo lako, pendo lako, pendo lako lanitosha. Pendo lako, pendo lako, pendo lako lanitosha.